Bring back home Bran, bring back home Brayo. Nasema bring back home Bran, bring back home Brayo. Check it. No peace, no brand, no brand, no peace, no peace, no brand, no peace, no no peace, no brand, no brand, no peace, no peace, no brand, no no peace, no brand, no brand, no peace, no peace, no brand, no peace, no no peace, no brand, no brand, no peace, no peace, no brand, no peace, no. Check it. Hey. Kenya kunaga haki, ka judge mwenyewe mpiaji. Serikali iliingia kwa shetani, kwa maana sagodi na kuabudu mwenye haki. Abductions siku hizi nachukulia dharani. Ambieni Kenyan police, hakuna polisi KWS, ndio wauaji. Mlishinda hii kiasi na chini ya waba, ni majambazi, magaidi, materrorist, mnaterrorize hii nchi. Kenya si ya Ruto, Kenya si ya baba, Kenya si ya Susan Kihika, Kenya ni ya youth kama Brand. Alimka kwenda kusaka kaipata kaleta nyumbani pesa sapa, na hiyo night ndo the only night just well aliingia mboka. My niggas are fisherman kwanza kimbokta. I praise those days, I worship those days, I should remember them when I'm blessed. Wacheni sasa ni stay on topic, juu police brutal na choke na toxic. Walifuata sheria gani? High the process shit. Hii pen na writing pain, hii pen na drive insane. Nikicheki mokoro asubuhi kandole, usiku halali she feel depressed. Ndugu yako kalosima sasa na mrusha ma death threats. Ne bado mzima imejawa sadness. I can't even open my eyes. Juu tear gas zimerushwa ndani ya nyumba. Karibu Nakuru hakuna huruma, huku sheria kuna kujituma. Ambieni sasa kuja vile nakuja kuja na farasi pia na extra cruiser. Bring back home Brand, bring back home Brayo, bring back home Brand, bring back home Brayo, bring back home Brayo, bring back home Brayo. No peace, no brand, no brand, no peace, no peace, no brand, no no peace, no brand, no brand, no peace, no peace, no brand, no no peace, no brand, no brand, no peace, no peace, no brand, no.
Huyu lazima hiyo wimbo iende kwa studio, si ndio? Hiyo wimbo lazima, hii wimbo by next week tuko tumeitoa, si ndio? Lazima chape Alafu hii song tutachapa collab na yeye, si ndio? Bring back home, bring back home, Brayo arudi, na kama hawatasikia tutawanasa, tutawanao.
Brayo, Brian, nyumbani, Nasao, nao.
Sawa.
Iko watu wanatoka kwa game ile Kenya Wildlife Service officers, wanakuja wanavuka mpaka yao, wanakuja mpaka kwa manyumba ya watu, wanaanza kupiga watu hapo na kuwaambia ati walikuwa wameenda kushika samaki, sio walikuwa wameshika samaki pale ng'ambo. Wakati mvua imenyesha, samaki inatoka kwa mto, inatoka inaenda, ndiye inafanya trespass, inakuja mpaka kwa manyumba ya watu. Watu wakishika, then unakuta askari wanapiga hao, wanawaambia ati ni kwa nini samaki imekuja mpaka kwako. Waziri, kama samaki imekuja mpaka kwako, utafanya namna gani? Si utashika ukule? Ukishika ukikula tena watu ya Kenya Wildlife wako na wewe. Sasa pale ika askari walitoka wakati fulani wakapiga watu sana na marisasi. Mimi nikafuata hiyo maneno mpaka ikaenda mpaka kwa ODPP. ODPP akapeana consent kwa hiyo watu wapelekwe kotini. Consent ikakuja hata nikaiona na macho yangu hapa kwa DCIO. After 2 days hiyo tena consent ikasemekana ati wamesema urudishe tena kwa ODPP. Mimi sijawahi kuona kitu kama hiyo, bwana waziri. Wale watu wanalia wanasema wanataka justice. And justice ni watu kwenda kotini ndio waende kusema ni kwa nini walipiga marisasi. So nimeandika hiyo hapa, nitakupatia. Na hapa Nakuru Town West tuko na shida ya watu saida wanafanya employment, tuseme kama ni police, prison na vitu zingine kama hizo. Unakuta mtu unaelezwa, unaambiwa ati kama unataka kuandikwa Nakuru Town West, kama unataka kuandikwa kama mwalimu ama polisi, ati lazima kitambulisho yake isome Nakuru Town West. Na wakati hapo kitambo hii constituency ilikuwa moja. Hata mimi ni Mkisii, kitambulisho yangu imeandikwa Nyamira na mimi ni mheshimiwa hapa. Sasa mtu akiniambia ati siwezi kwenda kupata usaidizi hapa kwa sababu mimi kitambulisho yangu inasoma Nyamira, hiyo itakuwa ni haki kweli? Inatakikana mtu akileta kitambulisho alete na voters card, kwa sababu mtu ananipigia kura hapa, lakini akienda kupata huduma anaelezwa, anaambiwa lazima uende Nyamira, lazima uende North Eastern, lazima uende kwa Gikaria huku, na wewe upigi kura hapo. Kwa hivyo tunataka tuambie CS atusaidie, aambie watu ya national government wakati employment inafanywa, wakifika hapa wasianze kuangalia maneno ya kitambulisho imeandikwa ati wewe ulisikia kitambulisho wapi. Wacha uangalie kama wewe unapiga kura hapa Nakuru Town West, kwa sababu hata mimi ndio hiyo natumia wakati napeana bursary.
Na hapa Nakuru Town West, Bwana Waziri, tuko na shida moja tena. Makabila yote hapa wanaishi hapa. Tuseme tunapewa recruitment slots kama tuseme because wanapeana kila constituency the same. Kama Nakuru Town East wanapeana 15, hapa wanapeana 15. Lakini mimi nakuwa na changamoto kwa sababu hiyo 15 ikifika unakuta makabila hapa ni wengi, iko Wakisii, iko Wajaruo, iko Waluhya, iko Wanubi, iko watu nimesema watu wengi, iko Wakale. Inakuwa ni shida sana kwa sababu wakati recruitment inafanywa unakuta wanaambiwa waende wakimbie. Kwenda kukimbia, wale wanashindwa kukimbia, wanaambiwa waende nyumbani. Na wale sasa Muislamu hawezi kukimbia, Mkikuyu hawezi kukimbia. Unajua pale ng'ambo sasa wakikimbia si ukabila. Kama last time walienda wakakimbia, out of slots tulipata 12, zote zilienda na Wakalenjin. Kwa sababu ndio wanajua kukimbia. Na mimi nikiangalia maneno ya polisi sioni mahali wako ati wanaambia wakimbie kila siku. So tunataka pia tuangalie recruitment ya polisi inafanywa namna gani, so that ndio makabila mengine pia wao wanapata. Tupate Waislamu, tupate Wanubi na kila mtu apate kuandikwa hapa. Ama namna gani wananchi wa Nakuru Town West? Si itakuwa ni mzuri? Alafu kitu ya muhimu sana, and is under your pocket. Prison headquarters ya Rift Valley iko hapa Nakuru Town West, iko pale mahali inaitwa Milimani, pale karibu na kwangu. Lakini vitu zote zile, mimi nimejenga police station hapa mzuri, nimejenga TC office pale ng'ambo, hata kwa ofisi yangu ile nilizindua jana iko hapo. Lakini unakuta vitu yote ya prison, okay, iko hapa Nakuru Town West, lakini vitu yote nafanywa Nakuru Town East. Si fitina Bwana Gikaria, lakini si wakuje pande hii, kwa sababu hapa ndio na sisi tupate wale watu kama ni mboga, tukubaliana ya kwamba some percentage ya ile vitu inakuwa supplied hapa prison lazima itoke pia kwa watu ya Nakuru Town West, so that wakina mama wala wanakuwa soko mjinga wala wanakuwa kwingine, tukue pia wakuwe contracted, so that ukienda kufanya supplies ya vitu ekuwe pia wanapata kutoka hapo, ama si itakuwa mzuri, so that ndio tukue yule district accountant ya Nakuru Town West ako na ofisi kubwa nimjenga, ewe vitu yao yote naenda wapi? Inaenda una process hapa, si itakuwa ni mzuri? Kwa hivyo Bwana Waziri, nimeandika yangu nimeweka hapa, utatusaidia na sisi tutaendelea kushirikiana na serikali. Si mnashirikiana na serikali? Wengine walikuwa wanasema juzi hawajaona gavana wetu, si amkaa mjamuona? Sasa wakina mama nyinyi, wacha niwaulize, mkianza kuuliza gavana na mnajua yeye alienda maternity leave, itakuwa ni mzuri tulete siasa kweli ati ameenda wapi? Wacha tukubaliane tuseme hapa, hata wanaume wala wanapiga kelele. Sasa kila siku gavana, mkipata shida mnakuja kwangu. Sana sana hapa Nakuru East and West. Mkitaka kitu kwa gavana, kama hampati watu ya gavana, mkuje kwangu ama kwa Mheshimiwa Gikaria. Mama ameenda maternity leave ya 6 months. Akirudi na tumuombe kwa sababu hata amezaa juzi. Hiyo ni mzuri, sio ni maendeleo? Msianze kuuliza alienda kuzalia wapi, kwa sababu hiyo inakuhusu nini? Hata niliona wanaume wakubwa wanaanza kuuliza ati ameenda kuzalia wapi, hiyo inakuhusu nini? Si kama anaenda azae mahali ataenda kuzalia alete mtoto hapa. Iko sheria zingine kama hizi za Amerika. Mimi nimeenda Amerika nikikuwa mjumbe tangu 2013. Hata mtoto yangu saa hii nikiongea ameenda kuwa yeye ni resident, sasa amepata visa ya kukaa Dubai. Sasa nikimaliza kazi yangu hapa niende kukaa Dubai, iko shida?